Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu mushahidun, tumekutana katika likaa hii mpya katika kozi hii ya shahru Ramadhan, shahru tauba wal ikhlas. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi hasa wa toba na kufanya ikhlasi katika matendo, katika aqwal, katika a'mal, zote hizo kumfanyia Allah tabaraka wa taala. Lakini kubwa katika kozi yetu hii tutazungumzia zaidi ya tauba, umuhimu wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Min a'dhami ni'amillah ala ibadihi an fataha lahum baba tauba. Tujue kwamba katika neema kubwa za Allah tabaraka wa taala kwa waja wake ni pale alipowafungulia waja hao mlango wa toba. Waja'ala lahum fiha maladhan amina, na akajalia katika mlango huo kwamba kuna ladha na amani fulani inapatikana kwa yule ambaye atasimama vilivyo kama alivyoelekeza Allah tabaraka wa taala kwa kurejea kwake. Lakini vile vile wajaala fihi malja'an hasina, akajalia katika mlango huo kwamba kuna kimbilio ambalo linamhifadhi yule mwenye kukimbilia kwa Allah tabaraka wa taala ili apate kujikinga na kusamehewa dhambi zake na Allah tabaraka wa taala. Yaljauhu almudhnib, ambayo anarejea kwake Allah tabaraka wa taala kila mwenye kufanya dhambi. Mu'tarifan bidhambihi, ambaye atakuwa anakiri makosa yake. Mu'milan fi rabbihi, akawa na matumaini mazuri kwa Allah tabaraka wa taala. Nadiman ala fi'lihi, hali ya kujuta juu ya yale aliyoyafanya katika makosa yake. Yote hayo kwa lengo gani? Liyajida fi qurbihi min rabbihi ma yuzilu anhu wihshata adhambi. Yote hayo anayafanya ili apate kupata ukaribu kwa Mola wake mlezi, apate yale ambayo yataondosha ile hofu na uoga wa zile dhambi ambazo amezifanya, kwa sababu dhambi kawaida yake hutia hofu na uoga katika nafsi ya mwanadamu mwenye kukosa. Kwa hiyo mtu anapojuta dhambi zake, mtu anapoleta toba kwa Mola wake mtukufu tabaraka wa taala, basi anapata jambo ambalo linamuondoshea ile wesha, woga wa ile dhambi ambayo ameifanya. Wayuniru lahu dhalam alqalbi, lakini vile vile mlango huu wa toba mtu anaposhikamana nao akafanya anavyotakiwa, unaondosha vile vile kiza kile cha moyo. Moyo unakuwa na kiza mtu anapokuwa amefanya dhambi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza katika maana la hadithi kwamba mja anapofanya dhambi basi weka naqtatun sauda fi qalbihi, inaweka nukta nyeusi katika moyo wake. Anapofanya tena inaongezeka nukta nyeusi, anapofanya tena inaongezeka weusi katika moyo wake, mpaka weusi unatanda katika moyo mzima. Wadhalika ran alladhi qala Allahu anhu, na hiyo ndio ile kutu ambayo Allah tabaraka wa taala aliyosema katika surati Al-Mutaffifina, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sio hivyo bali kuna kutu juu ya nyoyo zao kutokana na yale waliokuwa wakiyachuma. Kwa hiyo tauba yuzilu wihshatu adhambi, inaondosha ule woga na hofu ya zile dhambi, lakini vile vile utia nuru na uweka nuru katika kiza kile cha moyo ambacho mtu labda kilikuwa kiza kile kimekuja kwa sababu ya dhambi anazozifanya. Kwa hiyo anapoleta toba, ile toba inaondoa na kuleta nuru katika kile kiza cha moyo. Watatahawalu hayatuhu min shaqa almasiya wa shumiha, maisha yake baada ya mtu kuleta toba yanageuka, badala ya kuwa ni maisha ya maasi mazito, inageuka inakuwa ni katika nuru taa wa barakatiha, inageuka inakuwa ni katika nuru ya utiifu na inakuwa ni baraka katika utiifu huo. Kwa hiyo ukiangalia tauba, mlango huu ni mlango ambao una manufaa makubwa sana kwa mwanadamu na kwa Muislamu. Ndugu yangu mwanafunzi, ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, tukielezea haya katika maudhui yetu hii ya shahru Ramadhan, shahru tauba wal ikhlas, katika hii kozi ambayo tumesimama nayo kwa lengo la kufidisha waumini na wanafunzi mbalimbali kwa ajili ya kujua mlango huu wa toba na faida zake. Lakini vile vile faqad daa Allahu ibadahu ila tauba, Allah tabaraka wa taala amewaita waja wake kukimbilia katika kutubia dhambi zao, mahma adhmati dhunubuhum, vyovyote ambavyo itakuwa yamekuwa makubwa dhambi zao, wajallati sayiatuhum, na yamekuwa dhahiri makosa yao, wa amarahum biha wa raghabahum fiha, na Allah tabaraka wa taala akawaamrisha waja hao watubie na akawapendezesha vile vile watubie waja hao, wa wa'adahum biqabuli taubatihim, na yeye mwenyewe akawaahidi waja wake kwamba atakubali toba zao, wa tabdili sayiatihim hasanati, na akaahidi vile vile kubadilisha makosa yao na dhambi zao kuwa ni mazuri, rahmatan wa lutfan minhu bilibadi, na yote hayo kwa sababu ya huruma ya Allah na upole wake kwa waja wake. Anabadilisha makosa ya mwenye kutubia yanakuwa ni mema, anamuondolea woga mwenye kukosa baada ya kutubia, anakuwa ni mtu mwenye amani na utulivu katika nafsi yake. Lakini vile vile wa manzilatu tauba hiya awwalul manazil wa awsatiha wa akhiriha. Ukiangalia daraja ya toba utakuta kwamba ni daraja ya mwanzo na ya kati na ya mwisho, vyovyote itakavyokuwa daraja zake hizo. La yufariquha alabdu wala yanfaku anha hatta almamati, yatakiwa mja asiachane nayo daraja hizo za toba, matokeo hayo ya toba mtu asiachane nayo mpaka mwisho wa uhai wake, maana yake mpaka kufa kwake, hata almamati, mpaka kufa. Mtu anatakiwa anapomkosea Allah tabaraka wa taala basi arejee atubie, kwa sababu mlango wa toba haufungwi mpaka mtu anapotolewa roho yake. Kwa hiyo ni mlango ambao daraja zake na nafasi zake, awaluha wasatuha akhiruha maftuha, daraja zake ziko wazi, wala mwanadamu na mja aondokani nazo. La yufariquhu alabdu wala yanfaku anha hatta almamati, aachani nayo wala atengani nayo mja hizo daraja za toba mpaka kufa. Anapokufa mtu ndipo ule mlango sasa wa kutubia dhambi zake unakuwa umefungwa, anaondoka na kile ambacho amekifanya katika dunia. Ndugu yangu Muislamu mushahid, tukizungumzia tauba tunazungumzia kitu ambacho kina thamani, na hasa ikiwa toba hiyo inafanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ambao baadhi ya ulama wanaita shahru tauba wal ghufran, ni mwezi hasa mtu wa kuleta toba na kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo la yufariquhu al-abdu wala yanfaku anha hatta al-mamat wa in irtahala ila manzilin akhar irtahala biha. Toba haiachani na mja vyovyote atakavyokuwa mpaka kufa kwake, hata kiyama. Wa in irtahala ila manzilin akhar, hata kiama na kugura kwenda sehemu nyingine, irtahala biha, ataama na hiyo toba vyovyote atakavyokuwa, lazima mlango wa toba utakuwa upo wazi. Wastashabaha ma'ahu, na atakuwa pamoja nao. Fahiya bidayatul abdi wa nihayatuha, hiyo toba ndiyo mwanzo wa mja na ni mwisho wake. Walidha khataba Allahu biha ahla al-imani wa khiyara khalqihi, na hivyo basi pale alipowazungumzisha Allah tabaraka wa taala watu wa imani na wabora katika viumbe vyake, wa amarahum an yatubu ilaihi baada imanihim, na akawaamrisha watubie baada ya kuamini kwao, wa sabrihim wa jihadihim, na baada ya kusubiri kwao na kufanya jihadi kwao.
Wa allaka alfalaha biha, na yeye Allah tabaraka wa taala mafanikio akayaambatanisha na tauba. Msikize Allah tabaraka wa taala anavyosema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah anasema, analeta kwa amri, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubieni, rejeeni kwa Allah tabaraka wa taala nyote enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu katika dunia yenu na akhira yenu. Maana yake ukiangalia siyaki ya aya hii, alfalah la yujad wala yuhsal illa bitauba. Falah ambayo atatakiwa aipate mwanadamu mbele ya Mola wake tabaraka wa taala haitopatikana kama mja huyo atarejea kwa Mola wake akiwa ameambatana na madhambi chungu mzima. Ili falah ipatikane kwa Allah ni mwanadamu arejee kwa muumba wake tabaraka wa taala akiwa ametakasika, ana amali njema, hana madhambi. Na hayo yote madhambi yataondoka vipi? Kwa sababu sisi ni wakosa, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu ni mkosa na mbora wa mkosa ni yule ambaye anatubia. Kwa hiyo ili tukakutane na Allah tabaraka wa taala aturidhie na tukiwa salama na safi, ni lazima tuwe tumetekeleza mlango huu wa tauba, tumetubia katika dhambi zetu, ndiyo falah. Ukiangalia siyaki ya aya hii na kuonyesha hivyo, watubu ila Allahi jamian ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni na rejeeni kwa Mola wenu nyote waumini ili mpate kufaulu. Maana kufaulu kutapatikana baada ya kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Wakasama alibada ila taibi wa dhalim, vile vile Allah akawagawanya waja katika wenye kutubia na wenye kudhulumu. Angalia katika surati Al-Hujurat aya 11, Allah tabaraka wa taala anavyotueleza, anasema waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na yule ambaye hatotubia wala hatorejea kwa Allah tabaraka wa taala kwa tauba, faulaika humu dhalimuna, hao watakuwa ni madhalim. Na ni kweli watakuwa ni madhalim kwa sababu watakuwa wamezidhulumu nafsi zao walipomkabili Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, wakiwa wamejaiwa na madhambi chungu mzima, dhambi ambazo zitawasababishia wao kuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala, dhambi ambazo zitawasababishia wao kuikosa rehma ya Allah tabaraka ya taala ya kuingizwa katika pepo yake subhanahu wa taala. Maana yake hapo, wale ambao hawakutubia dhambi zao mpaka yakatokea hayo, watakuwa wamezidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo aya hii Allah amewazungumzia watu kwa namna mbili, qasama Allahu al-ibad ila qismaini, amewagawanya watu Allah tabaraka wa taala katika pande kuu mbili, at-taib wadh-dhalim wa man lam yatub. Hawa ni wale taib, mwenye kutubia maana yake hatakuwa ni dhalim. Wa man lam yatub, ambaye hatotubia, faulaika humudh-dhalimun, hao watakuwa ni madhalim. Lakini vile vile ukiangalia kwamba imekuja katika Sahihi Muslim katika hadithi iliyosihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amesema, inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul laili hatta tatla'a ash-shamsu min maghribiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo imo katika Sahihi Muslim anasema kwamba hakika ya Allah, inna Allaha yabsutu yadahu, hakika Allah tabaraka wa taala ukunjua mikono yake, billaili, wakati wa usiku, liyatuba musi an-nahar, ili apate kutubia yule aliyofanya makosa mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahar, na ukunjua mikono yake wakati wa mchana, liyatuba musiu llaili, ili apate kutubia yule ambaye amefanya makosa usiku. Hatta tatlaa shamsu min maghribiha, hayo ni yenye kuendelea mpaka jua litakapotoka magharibi kwake. Maana yake suala la Allah tabaraka wa taala kuwapokea wale wanaorejea kwake kwa tauba na kuomba msamaha ni jambo endelevu, halina siku maalum wala wakati maalum, ni siku zote, hasa hasa wakati wa usiku. Allah tabaraka wa taala pale ilivyokuja katika maana ya hadithi kwamba inna rabbukum yanzilu ila samai dunya idha baqiya thuluth min al-layli, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mola wenu anateremka katika uungu wa dunia inapobakia thuluthi ya usiku. Wayaqulu hal min mustaghfirin faaghfir lahu, alafu Allah anasema katika ulimwengu huu kwamba yupo ambaye wakati huu anataka kusamehewa ili nimsamehe, hivi yupo ambaye anataka kuomba msaada ili nimsaidie. Hayo ni kila siku usiku unapobakia thuluthi ya usiku. Hapo utaona namna gani rehma za Allah tabaraka wa taala zilivyokuwa ni pana kwa waja wake. Hapendi Allah tabaraka wa taala waja wake wamkosee alafu wasahau kumrejea na kumwomba msamaha. Kwa hiyo Allah anakunjua mikono yake wakati wa usiku ili yule aliyofanya makosa mchana amrejee na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, na vile vile anakunjua mchana ili yule aliyokosea usiku amsamehe zile dhambi zake alizozifanya. Hayo yanakuwa ni endelevu mpaka jua litakapotoka katika upande wa magharibi yake. Ndugu yangu mwanafunzi, ndugu yangu Muislamu msikilizaji, kumbuka kwamba tuko katika shahru Ramadhan, shahru at-taubat wal ikhlas. Tuko katika maudhui hii kwamba Ramadhani ni mwezi wa toba na mwezi wa ikhlas. Ni mwezi ambao mja na Muislamu anatakiwa atafarah vilivyo katika kumlilia Allah tabaraka wa taala. Ni mwezi wa aina yake. Ni mwezi ambao anachofanya mtu katika kheri Allah tabaraka wa taala anamlipa maradufu, kama ambavyo tutaona katika baadhi ya kozi zetu nyingine na vipindi vyetu vingine. Wa idha kana nabiyuna sallallahu alaihi wasallam alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar yaqul, na itakapokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye amesamewa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zilizopita na ambazo zilifuata. Yaqulu, anasema ya ayuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ila Allahi fil yawmi mi'ata marra. Mtume alisamehewa dhambi zilizopita na zilizofuata baada yake. Alikuwa maneno haya akisema mara kwa mara, na yeye amesamehewa dhambi zote. Ya ayuhan nasu, anasema enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala, wastaghfiruhu, na muombeni msamaha. Fa inni atubu ila Allah, anasema mimi mwenyewe natubia kwa Allah tabaraka wa taala, fil yaumi, kwa siku moja, mi'ata marra, natubia mara 100. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Allah alimsamehe dhambi zilizotangulia na zilizofuata, lakini alikuwa kwa siku moja analeta toba mara 100. Mimi na wewe ambao hatuna bonus ya kusamehewa dhambi zetu hata moja na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hatujaambiwa hivyo wala hatujabashiriwa hivyo. Ni wazi kwamba sisi ni wahitaji zaidi wa kuleta toba na kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema fa inni atubu ila Allahi fil yawmi mi'ata marra, mimi natubia kwa Allah kwa siku moja mara 100. Fa kaifa bighairihi min almudhnibina walmuqassirina, itakuwaje kwa wale ambao si yeye katika wale wenye kufanya dhambi na wenye kuleta makosa mbalimbali, kwamba hao ndio wanahitaji zaidi kuleta zaidi hata hiyo mara 100, kwa sababu sisi ni wakosaji sana na hatuna isma kama aliyokuwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa muumba wake. Ramadhanu shahru at-tauba wal ikhlas, Ramadhani ni mwezi wa toba na kufanya matendo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa taubatu sadiqatu tamhu al-khataya wasayiati mahma adhumat. Na tuelewe kwamba toba ya kweli inafuta dhambi na makosa vyovyote itakavyokuwa makubwa, hata al-kufra washirka, hata ukafiri na ushirikina pia toba ya kweli inafuta vitu hivyo. Fa inna Allaha tabaraka wa taala la yata'adhamuhu dhanbun an yaghfira, kwa sababu tukumbuke na kujua kwamba Allah tabaraka wa taala hazidiwi na chochote katika dhambi kukisamehe, iwe ni kubwa, iwe ni ya saizi ya kati, iwe ni ndogo. Qala subhanahu wa ta'ala, qul lilladhina kafaru in yantahu yaghfir lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Allah tabaraka wa taala analithibitisha hilo kwa aya iliyopo katika surati Al-Maida aya 73, anasema qul lilladhina kafaru, ewe Muhammad sema kuwaambia wale waliokufuru, in yantahu, kama watakoma wataacha kumshirikisha Allah na kumkufuru Allah, yaghfir lahum, Allah yeye atawasamehe. Kwa sharti, in ameleta kwa adatu sharti kwamba kama wataacha na kukoma kumshirikisha na kumkufuru Allah, yaghfir lahum, Allah anatoa bonus kwa wao kwamba atawasamehe. Tena yaghfir lahum ma qad salaf, atawasamehe wao katika dhambi ambazo zimepita. Wa in yaudu, na kama watarejea kufanya hivyo, faqad madat sunnatul awwalin, hivyo ndivyo ilivyopita hata katika mwenendo wa wale waliotangulia kabla yao, kwamba wanaofanya makosa wakaomba msamaha Allah anawasamehe. Wale ambao wanarudia kwenye dhambi Allah naye anawapatiliza na mambo mbalimbali ambayo wanamkosea Allah tabaraka taala. Aya hii ni katika surati Al-Anfal aya ya 38. Kwa hiyo hakuna dhambi kubwa katika msamaha wa Allah tabaraka wa taala kama ataelekewa vilivyo Allah tabaraka wa taala kwa yule mwenye kukosea akamwomba msamaha, Allah tabaraka wa taala atamsamehe, iwe ni shirki, iwe ni ukafiri, iwe ni mengine katika maasi. Tawapa mfano mmoja katika hadithi sahihi ya kisa cha yule bwana ambaye ameua nafsi 99. Huyu bwana aliua watu 99 katika maisha yake, ikawa jambo lile linamkereketa kwenye moyo wake kwamba nafsi za watu 99 nimezitoa, hivi mimi nitakapokufa nitamzungumziaje Allah tabaraka wa taala? Siku moja akapata ushauri kwamba aende kwa abid mmoja. Bwana mmoja alikuwa ni mutaabid, anafanya fanya ibada zake tu, ili akamtake fatwa ya swala hili, je, anaweza yeye kumuomba Allah tauba na akamkubali kwa nafsi 99 ambazo ameziua hizi? Alipofika kwa abidi yule akamtaka fatwa hile, yule bwana akamwambia, da, watu 99 umewaua wewe, mtu wa aina gani wewe? Huwezi kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Jambo lile yule bwana likamfedhehesha na likamhamasisha, ikampelekea kumuua na yule ili kutimiza watu 100, kwamba kama sisamehewi sasa nasubiri nini? Safari kumalize na wewe. Akamuua yule bwana, akawa ameua nafsi 100. Akaendelea kuishi kama kawaida, lakini bado ikawa nafsi inamkereketa kwamba watu 100 mimi nimewaua, mimi nitakuwaje kwa Allah tabaraka taala? Je, naweza kukubaliwa toba? Ndipo alipoenda kwa alimu mmoja Rabbani ili akamtake fatwa kwamba aweza kuleta toba kwa Allah na ikakubaliwa toba yake. Alipofika kwa alimu yule Rabbani akamwambia, ni kweli Allah tabaraka wa taala ukimwendea kweli kwa toba, basi hata huo umefanya jambo gani atakusamea. Hata wewe watu 100 au uliwaua, ukimlilia Allah tabaraka wa taala atakusamea dhambi zako. Bwana yule ikawa ni sababu ya kuleta toba baada ya kuambiwa milango ya Allah iko wazi. Ni kisa kirefu na imeendelea hadithi hii kuelezea kwamba yule bwana baadaye alitakiwa kwamba aame kwenye mji ule aende kwenye mji mwingine ambao hakufanya dhambi zile za kuua watu 100. Akaenda kufika njiani, kabla ya kufika kule anakohama, mauti yakamshika njiani, ikawa ni sababu yeye kugombaniwa na malaika wa adhabu na malaika wa kheri. Hao wanasema ni wetu, hao wanasema ni wetu. Wale wa shari wanasema huyu mtu aliua sana. Wale wa kheri wanasema hapana, mtu huyu tayari alishatubia na alikuwa ameazimia kuama kwenda kwenye mji mzuri zaidi.
Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kwa rehema zake, wale malaika wa kheri wakashinda kuichukua nafsi ile, ikawa yule bwana amekufa hali ya kuwa ni mtu mwema ambaye amekufa akiwa ni mtu wa peponi kutokana na ile toba yake. Toba tu, hakufika hata kule ambako amekusudia kwenda, lakini mauti yalimfika njiani, hakufanya jambo lolote la kheri, lakini kwa kuwa alikubaliwa toba yake, Allah tabaraka wa taala akamweka katika watu wa kupata rehema yake na watu wa peponi. Sasa utaona namna gani suala la toba lilivyokuwa na athari chanya kwenye maisha ya Muislamu na maisha ya mja ambaye anataka kweli kuleta toba kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo iwe ni shirki, iwe ni ukafiri, bal hata alladhina qatalu al-anbiya, hata wale ambao kipindi hicho waliwaua manabii, pia Allah tabaraka wa taala atawasamehe dhambi zao. Allah anasema waqalu inna Allaha thalithu thalatha. Akasema tena katika sura hiyo hiyo Maida aya 17, qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Vile vile Allah tabaraka wa taala akasema katika aya mfano wa hizo katika sura mbalimbali. Angalia Mayahudi na Manaswara namna walivyokuwa wakisema, qalu inna Allaha thalithu thalatha. Manaswara wanamnasibisha Allah kwamba yeye ni watatu, mmoja katika watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Haya yalikuwa maneno yao. Angalia, chukua kipande hicho, lakini vile vile chukua kipande hiki cha aya ya 17 katika surati Al-Maida, qalu inna Allaha huwa al-Masihu ibn Maryam. Na wao walisema manaswara kwamba Allah ni Masihi mtoto wa Maryam. Ni ushirikina wa hali ya juu, ni ushirikina wa hali ya juu kumfanya Allah ni mmoja katika miungu mitatu, bali ni ushirikina wa hali ya juu kufanya Allah tabaraka wa taala kuwa ni Masihi mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke, ndio wanadamu manaswara wakamfanya ndiyo Allah. Taala Allah amma yaquluna uluwan kabira, Allah anakuwa mbali, amepukana na hayo, mwepukano wa mbali kabisa, hana nasaba hizo kabisa. Lakini pamoja na kumshirikisha huko na kumpa jambo zito hilo, daahum litauba, Allah tabaraka wa taala, hao hao waliomwambia Allah ni Masihi, Allah ni mmoja katika watatu, daahum litauba, Allah aliwaita wao watubie. Wafataha lahum abwaba almaghfira, na hapo hapo Allah akawafungulia mlango wa toba na msamaha, kwamba tubieni na kauli zenu hizo, achaneni na kauli zenu hizo. Angalia katika surati Maida aya ya 74 anasema afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Afala yatubun, kwa nini basi wasitubie kwa Allah tabaraka wa taala? Maana yake wakaacha ile kauli ya kusema kwamba Allah ni thalithu thalatha, kwamba Allah ni mmoja katika miungu watatu, au wakaacha ile kauli wanaosema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Ala yatubun, afala yatubuna ila Allah, kwa nini basi wasitubie kwa Allah tabaraka wa taala, wayastaghfirunahu, na wakamwomba msamaha, wallahu ghafuru rahim, na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa rehma. Allah anasifika na rahma, na Allah anasifika na maghfira, mwenye kumwelekea vilivyo kwa moyo mkunjufu na moyo wa yaqini. Allah tabaraka wa taala yeye ni ghafuru rahim. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, Allah anasema kwa nini basi wasimwelekee wakatubia kwa Allah tabaraka wa taala na wakamwomba msamaha, wallahu ghafuru rahim, na hali ya kuwa Allah yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rehema. Angalia, Allah anawaonea huruma hata waja wake washirikina, anawaonea huruma hata waja wake makafiri, na kuwataka kwamba watubie. Watakapotubia ili waingie kupata rehema za Allah tabaraka wa taala. Hakuwaumba Allah tabaraka wa taala ili wajefanye mambo kama hayo.
Kituo cha Hikma.